Huu ndio wakati sahihi wa kuweza kumpoteza huyu mtoto ili kuweza kufanikisha jambo langu.
Leo lazima afe kipa, afe beki. Siwezi kumtoa mwanangu kiasalasala kati watu wa kuwatoa kafara wapo. Yaani leo nitatumia kila aina ya nguvu zangu ili mradi niondoke na jitu humu ndani. Niondoke na damu kwenda kuitoa kafara kwenye mizimu. Maana naona inataka kunichanganya akili yangu. Na ikishindikana hili, na ikisha huu uchawi na uacha, maana utakuwa hauna faida yoyote kwangu. Maana itakuwa nimepoteza muda tu.
Wewe unafanya nini hapa? Kwa kuwa naitaka kuiteketeza hii familia, basi acha na mimi nikuue.
Naona unijui vizuri wewe.
Ondoka haraka sana.
Harafa, hatimaye nimekuona rafiki yangu, ila usijali, mpaka wakati huu upo salama kabisa. Pia unisamehe kwa kukuacha peke yako na kukupoteza, maana ilitokea nilipata matatizo, ndio maana nikakupoteza rafiki yangu.
Usijali sufuria, kwani huko nilipotoka nilijifunza kitu, na kwani huko nilipotoka nimepitia wakati mgumu, lakini ninachokuomba, naomba nirudisha nyumbani.
Sawa Arafa, wacha nikupeleke nyumbani haraka iwezekanavyo, maana wazazi wako mpaka sasa hawako sawa na wanahitaji kukuona. Acha nikupe usafiri wa haraka ili uweze kuwahi kufika nyumbani.
Sawa sufuria.
Siku ya leo inabidi nifanye juu chini niende shambani, maana muda mrefu sana sijaenda kule shamba na sijui mazao yangu yanaendeleaje. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie niende salama nirudi salama nyumbani, maana maisha yangu kuna mambo mengi ya miujiza yananitokea tokea ya maajabu nisiyoyaelewa. Naomba unilinde niendako. Sasa kuku wako wapi tena?
Huyu naye wa kuku vipi?
Kwa nini ulihitaji kumuua ule mtoto ambaye hana hatia? Na kuna kitu gani hasa ambacho unachokihitaji kutoka kwa ule mtoto mpaka unahitaji kuutoa uhai wake? Nazidi kuamini juu ya mawazo yangu kwamba wewe lengo la kuja hapa duniani sio kulifuatilia sufuria, ila umekuja hapa duniani kwa masuala yako mengine tofauti na hii kazi.
Ni vile hujui tu yule mtoto ana thamani gani kwa upande wangu. Na lengo la kumfuatilia yule mtoto sikuwa na nia mbaya ya kutaka kumuua yule mtoto. Nilikuwa namfuatilia ili kujenga ukaribu wangu mimi na yeye.
Naomba unisikilize kwa makini mkubwa sana. Sihitaji nikuone uendelea kumfuatilia tena yule mtoto. Narudia tena tena kwa herufi kubwa. Sihitaji nikuone uendelea tena kumfuatilia yule mtoto. Na nikija kujua au kuona kwamba unaendelea kufuatilia yule mtoto na unahitaji kumwangamiza, basi ugomvi wetu utakuwa mkubwa sana kama wapanya na paka. Wewe utakuwa panya na mimi nitakuwa paka. Fikiria nilichokwambia, pia sikia na kuelewa. Haya maneno Nesi atakuwa amekuingia akilini na nafikiri utakuwa umenielewa.
Siwezi kuogopa maneno yako hayo uliyoyaongea kwa kuacha kumfuatilia yule mtoto. Nitamfuatilia yule mtoto mpaka mipango yangu itakapotimia, nitakapoamua kuondoka hapa duniani.
Hivi ni macho yangu unaota? Maana mtoto mdogo kama yule kunizidi nguvu ni kitu ambacho sikutarajia kabisa. Yaani naona kabisa kale katoto nacho ni kachawi. Na kama kachawi basi kamenizidi mimi nguvu. Yule atakuwa mchawi mkuu yule. Ila kwenye familia yetu hakunaga mchawi. Sasa yule kazi kwa nani? Ila ngoja niangalie itavyokuwa. Na la sivyo nifanye uchunguzi, anjue kipi kilichojificha nyuma ya panzia. Maana yule mtoto toka anakuwa namuona. Sasa iweje awe na nguvu kiasi kile na aniharibie mipango yangu yote? Nitafanya juu chini ili nihakikishe nammaliza yule mtoto na nijue hizi nguvu kazitolea wapi.
Harafa, tumeshafika nyumbani sasa. Natumaini utakuwa umefurahi kupaona nyumbani kwa mara nyingine tena.
Sufuria, asante sana kwa kunirudisha nyumbani, lakini ninachokuomba usiniache tena. Ukiniacha nitakuwa napitia wakati mgumu, lakini nashukuru sana kwa kuweza kunirudisha nyumbani nikiwa salama.
Usijali Arafa, maana hakuna kiumbe alichoumba Mwenyezi Mungu kisichokuwa na mapungufu. Nilijisahau rafiki yangu, ndio maana nikakupoteza. Ila usijali, haitotokea tena, na kuahidi nitakuwa sambamba na wewe katika kila hatua utakayoenda.
Sawa Sufuria.
Asa bosi, ngoja mimi niwahi kwanza shambani kwangu. Manake muda mrefu sana sijaenda kule shamba. Na ukizingatia mazao yangu nilivyoyaacha, sijajua paka leo yapoje. Kama unavyojua mashamba yetu ya huku yalivyo. Ila anaenda hivi, nikirudi tutawasiliana.
Sawa, ila usijali. Kinachotakiwa ni kuzingatia tu majukumu yako ya kule shambani. Kwa maana hivi punde nimepokea simu. Sitokuwepo kwa kipindi hiki. Itanilazimu niende mjini kwa ajili ya kufuatilia mirathi ya marehemu. Kwa hiyo mpaka nikirudi tutawasiliana. Ila hakikisha kule shambani kote tunasimamia na mambo yote yanakwenda sawa.
Basi sawa.
He, mdogo wangu upo na kisimani?
Ndiyo dada, nimekuja kuchota maji. Habari za huko nyumbani?
Njema, sijui nyie huko.
Anasemaje shemeji?
Ah, na usemi sijui mwenzie huko.
Yuko poa.
Ah, haya.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi nyumbani, maana huyu mwanaume nimemwacha huko nyumbani, niwahi nikampikie.
Haya. Vipi, kwema?
Nipo sawa dada.
Mbona nitapika?
Hamna, nahisi tu nitakuwa najisikia vibaya.
Sikiliza sasa. Kama ndo hivyo iondoe, usiijaze, bebe nusu.
Sawa dadangu, hamna shida.
Huyu anavyoonekana ni mjamzito. Kwa kutapika huku afu anasema yuko sawa? Hapana. Ila sio mbaya, ni jambo la heri. Maana shemeji yangu amekaa kitambo kweli bila kuwa na mtoto.
Ni wewe tena? Na Umewezaje kufika huku? Na kingine, nani alikuelekeza kwamba hapa ni shambani kwangu?
Hapana. Unajua kwa sasa nimekuwa mwenyeji. Kwa kuwa tokea nilivyokupa kazi ya kunitafutia eneo, mi mwenyewe nilikuwa natafuta tafuta tu, huenda nikapata. Kwa hiyo katika utafutaji wangu ndipo imeniletea mpaka kugundua kwamba wewe ndiye mhusika wa shamba hili. Na hata wakati ulipokuwa unatoka nyumbani kuja shambani, nilikuwa nakufuatilia kwa nyuma. Kwa hiyo ndio maana nikajua kwa urahisi sana.
Basi sawa. Kuna mambo yananistajabisha sana, maana tunakutanaga na wewe unaniachaga kwenye njia panda ambayo sielewi. Tuachane nayo. Mimi nachokiomba kitu kimoja kwako. Tena naomba kama ombi, zile pesa ulizonigea uje kuchukua. Kama unasema nikutafutie eneo, mimi nitakutafutia. Ila zile pesa njoo zifuate, kwa maana kwa sasa hivi mimi sizihitaji.
Hapana, zile pesa nimekupa kama zawadi tu ili uweze kunifanyia kazi yangu kwa wakati.